Nguo zako uhakikishe ziko safi, mwili wako umesafika na najisi, na sehemu yako unaswalia imesafika na nini? Na najisi. Ikitokea sasa umeswali na najisi na wewe haujui, umemaliza kuswali, umekaa nje pale unazungumza na rafiki zako, mara ukaona kanzu yako ina najisi. Hii najisi imepata wapi hii? Wewe hautarudia swala. Wewe hautafanya nini? Hautarudia swala. Wewe utakachokifanya utaenda ukanawe ile najisi, uioshe kwenye nguo yako, na swala yako sahihi, na utaendelea na swala yako. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa anaswali, alikuwa anaswali kavaa viatu vyake, na masahaba wamevaa viatu vyao. Katikati ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua kiatu chake, kainua mguu akavua kiatu akakitupa, na masahaba na wenyewe wakavua viatu vyao wakavitupa. Walikuwa hawasubiri kuambiwa, kuona Mtume kafanya wenyewe wanafanya. Yaani walikuwa na suratul ittiba, wepesi wa kufuata, wepesi wa kutii. Mtume baada ya swala akawauliza, kwa nini mmevua viatu vyenu? Wakamwambia, tumevua viatu vyetu kwa sababu tumekuona wewe umevua ukavitupa, na sisi tukavua tukavitupa. Labda imekuja amri kutoka kwa Allah, haturuhusiwi kuswali na viatu tena. Akamwambia, hapana, mimi amenijia Jibrilu alayhi salam akanambia kiatu chako kimoja kina uchafu, kina najisi. Kwa nikakivua viatu vyangu vyote viwili nikavitupilia mbali. Anapokuja mmoja wenu msikitini kwenye swala, aviangalie viatu vyake, akiona vina uchafu avikute, autoe ule uchafu na swali na viatu vyake. Umeelewa? Kwa Mtume hakurudia ile rakaa, zile rakaa ambazo aliswali na vile viatu hakuzirudia. Hakurudia rakaa ambazo ameswali akiwa na najisi baada yake. Kwa unapotaka kuswali, angalia nguo zako, angalia viatu vyako, angalia sehemu yako ya kuswalia. Sio unaswali popote tu. Kuna najisi hapo, usiswali. Nguo zako zina najisi, usiswali nazo. Umefahamiana vizuri? Na unapokuwa umeiosha najisi kwenye nguo na nguo ikawa haijakauka, haidhuru. So mpaka usubirie nguo ikauke ndio uivae wakati wa swala. Bidamu ushaosha ile najisi na nguo bado mbichi, waruhusiwa kuvaa nguo yako na ukaswali nayo. Lakini ukiswali na hadathi, umeswali hapa magharibi yako, kumbe ulitokwa na udhu, ukaja ukakumbuka, mimi nilitokwa na udhu afu nimesahau kutawadha. Na wewe ushaswali magharibi, uko zako nyumbani, wewe unarudi unatawadha, alafu unarudi kuswali tena upya. Wewe sio sawa sawa na mtu aliyeswali nini? Na najisi. Umeswali na janaba, umekumbuka baada ya swala ile swala yako ni batili, watakiwa ukakoge alafu uje uswali sasa. Kwa hiyo rafu hadathi na izalatu najasa ziko tofauti katika hukumu yake. Sharti ya sita ni satru al-aura, kustiri uchi. Kustiri uchi kwa maana ya kwamba uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kuswali mabega yake yakiwa wazi. La yusalli ahadukum laysa ala atiqihi shay, asisali mmoja wenu Juu ya mabega yake hakuna kitu, yani hakuna nguo iliyopita kwenye bega. Wakasema baadhi ya ahli ilmi, mabega mawili ni uchi katika swala. Unatakiwa uyafunike mabega yako mawili. Ama mtu ameswali kavaa fulana na suruali yake, anasujudu inapanda, kiuno kikabakia nje, huyo mtu swala yake imebatilika kwa sababu ameswali uchi, na kustiri uchi ni sharti katika swala. Akirukuu inafunuka, mgongo wake unabaki nje, kiuno kinabaki nje, swala yake ni batil. Sasa mtu kaswali hivi miaka 10, 20 anaswali hivi. Lakini pia katika hali mbaya anayesikitisha sana, mtu anaswali anachomekea chupi yake, ile boxer yake kaipandisha huku ndo kachomekea ile fulana yake, suruali yake yenyewe iko kwenye makalio. Huyu mtu ana adabu kweli? Yes jamani, yaani kama fulana akachomekea kwenye boxer iko wazi inaonekana, yani akirukuu kila mwanaume mwenzake nyuma yake, jamaa vipi huyu? Lakini hawezi kumwambia. Hii inaondoa adabu na heshima ya huyu mtu, inaondoa adabu na nini na heshima ya huyu mtu. Lakini pia vile vile itakapokuwa imefunuka kiuno chake kikabakia nje, hujaambiwa kwamba kikibakia nje kwa rakaa mbili au kwa rakaa ngapi au kwa dakika ngapi ndio swala yako itakuwa batilika. Hapana, midamu imefunuka sehemu yako ya siri, wewe unawajibika kuifunika, na swala yako imeharibika kwa kufunuka sehemu yako ya siri. Na kwa upande wa wanawake, mwanamke mwili wake wote ni uchi. Mwanamke mwili wake wote ni uchi, isipokuwa mwanamke ameruhusiwa kuonyesha uso wake na viganja vyake viwili katika swala. Na wakasema baadhi ya ahli ilmi, pale itakapokuwa hakuna wanaume, pakiwa na wanaume afunike viungo vyake. Sasa mama anaswali kavaa sketi, anakuja msikitini kuswali kavaa sketi, miguu iko nje, kavaa blausi, mikono yote iko nje. Anaswali hivi kila siku, kajifunga kikanga chake tu kafunika hivi, mikono yote iko nje. Hii swala iko wapi? Kaswali hivi miaka 30 anaswali hivi. Ni swala batil. Kwa hivyo kustiri uchi ni sharti katika masharti ya swala. Sharti ya saba, asabi, dukhulul waqt, ni kuingia kwa wakati. Hauruhusiwi kuswali nje ya wakati. Hairuhusiwi kuswali nje ya wakati. Mathalan, wewe una safari, unataka uswali dhuhuri saa 6, haiwezekani. Hakuna swala ya saa 6 ya dhuhuri kwa sababu muda wa swala haujaingia bado. Lakini pia mtu ambaye anaswali muda wa swala ushapita, anaswali swala ya asubuhi saa 3 asubuhi, saa 2 asubuhi, jua lishachomoza, hii swala yake ni batil. Na pia zile swala wanazoswali watu wanaziita kadha kadha, kwamba wanalipa. Yaani mtu alikuwa shamba, ametoka shamba, sasa amerudi nyumbani saa 10 ndio anaswali ya dhuhuri na alasiri. Wewe dhuhuri utakuwa uifanyie tauba, sio kuswali. Hakuna swala baada ya kuwa wakati wake ushapita. Kwa hiyo mtu atakikana afanye tauba ya madhambi aliyoyapata katika kuacha swalatu dhuhuri. Ama kulipa swala kwamba unalipa swala ambayo muda wako ushapita hairuhusiwi, isipokuwa swala ambayo umeiacha kwa dharura za kisheria. Mfano, umesahau Umesahau, umejua ushaswali mpaka imeingia alasiri, huko unaswali hapa kwenye jamaa na kumbuka, adhuhuri sikuswali mimi. So ukimaliza kutoa salamu pale kwenye alasiri, unaruhusiwa kuinuka ukaswali adhuhuri. Man nasiya salata, Mtume sema mwenye kusahau swala, falyusalli idha dhakaraha, asali atakapoikumbuka. Umesahau kuswali salatu dhuhuri, umekuja kukumbuka magharibi, adhuhuri sikuswali, basi unaswali pale pale adhuhuri, kwa sababu huo ni udhuru wa kisheria. Na mtu wa pili ambaye anaruhusiwa kuswali ni yule mtu ambaye alikuwa amelala muda wa swala ukapita mpaka ukaingia muda wa swala nyingine, ndo akaamka, adhuhuri ishapita. Basi mtu anaruhusiwa kuswali kwa sababu alikuwa amelala, na huo ni udhuru wa kisheria. Lakini mambo ya shamba, sijui mambo ya kazini, sijui mambo ya wapi, hiyo sio udhuru wa kisheria na swala yako inakuwa batili. Na hapo wanaingia pia wale watu ndugu zetu ambao mtu anasafiri kwenda Dar es Salaam, anaamka saa 10 alfajiri, anaswali subuhi, dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, anakwenda stendi kupanda basi kwenda safari. Kwa hiyo watu wanateremka kwenda kuswali, akatulia bisha swali zote bwana. Hakuna swala nje ya wakati wake. Wewe umeswali ya dhuhuri kabla ya dhuhuri, kwa hiyo hairuhusiwi swala yako, na hiyo ni swala batil. Na sharti ya nane, istiqbalu alqibla, ni kuelekea qibla. Kuelekea qibla ni sharti katika sala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'ani kuelekea qibla, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, uelekeze uso wako upande wa msikiti wa haram. Na Mtume alimwambia yule bwana aliyekosea kusali alipoingia msikitini, akamwambia idha kumta ila salati fasbigh alwudu'a thumma istaqbil alqibla, unapoingia katika swala kwanza hakikisha umekamilisha udhu wako, umetawadha vizuri, halafu uelekee qibla, kisha uelekea qibla. Kwa hiyo kuelekea qibla ni sharti katika swala, lakini haidhuru inhirafi qalilan, kupinda kidogo. Mfano watu mbanana kwenye swafu mpaka wewe kiasi kwamba huwezi kunyooka, inabidi ukae kiupande kidogo hivi, hiyo haidhuru katika swala. Tufahamiana vizuri. Ama msikiti labda ulipojengwa itakuwa safu zikae hivi kidogo, lakini yenyewe zimenyooka hivi. Kwa hiyo hii inhirafi qalila haidhuru katika upande wa qibla, haidhuru. Na sharti ya mwisho na sharti ya tisa baada ya sharti ya nane ya kuelekea qibla ni sharti ya an-niyya, kunuia. Na kunuia mahala pake ni moyoni na wala sio mdomoni. Kunuia mahala pake ni moyoni na wala sio mdomoni. Na wala kunuia, kutamka nia sio sunna. Kutamka nia sio sunna, bali kutamka nia ni ujinga. Na mtu anajitangaza ujinga wake mbele ya wenzake, na waitu swali, huyu mjinga. Na ujinga ni sifa mbaya au sifa nzuri? Sifa mbaya. Nia mahala pake ni moyoni, manake nia ni makusudio. Nia ni makusudio, na makusudio mahala pake ni moyoni na sio mdomoni. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza katika hadithi, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanafanywa kwa nia. Sasa mtu akasema matendo yanafanywa kwa nia, lakini kutamka ni sunna. Aliyekuambia kutamka ni sunna manake ni nani? Anatakiwa Mtume ndio aseme kutamka ni sunna, au sio? Yeye Mtume hakuwahi kutamka nia maisha yake yote, wala masahaba zake, wala hakuwahi kumfundisha mtu. Kaingia mtu msikitini, hadithi mashuhuri sana inaitwa hadithi ya musii sala, mtu aliyekosea kusali, mtu mzima kaingia msikitini, Akamkuta Mtume na darsa yake akaswali. Mtume akamtazama anaposwali yule bwana. Yule bwana akamaliza kuswali akaja akamsalimia Mtume. Assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume akaitika wa alaykumus salam wa rahmatullah. Akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Rudia tena ukaswali, bado hujaswali. Yule bwana akarudi akaswali. Alipomaliza akaja tena akamsalimia Mtume akamwambia wa alaykum salam, rudi tena ukaswali, bado haujaswali. Yule bwana akarudi tena akasali. Akaja akamsalimia tena mara ya tatu. Mtume akamwambia rudi tena ukaswali, bado haujaswali. Mara ngapi? Mtu mzima anarudishwa mara tatu. Unafikiria ile mara ya kwanza na ya pili zinaweza kulingana? Si lazima atajitahidi. Aliporudi Mtume anamwambia bado haujaswali, kaswali tena. Akamwambia sijui zaidi ya hivi. Yaani hivi nilivyoswali ndivyo ninavyojua mimi. Sasa nifundishe. Mtume akaanza kumfundisha, na jambo la kwanza akamwambia idha qumta ila salati, unaposimama kwenye swala fa asbighil wudhu'a, kwanza kamilisha udhu wako vizuri, maana lazima ujue kutawadha. Sawa sawa. Kwa hiyo akamuelekeza namna ya kutawadha. Jambo la pili akamwambia thumma staqbilil qibla, kisha elekea qibla. Thumma kabbir, kisha sema Allahu akbar. Hajamwambia sema nawaitu usalli fardhu salati dhuhur 4 rakaat. Kwa nini? Kwa sababu nia mahala pake ni moyoni na sio mdomoni. Unachowajibika wewe ni kuhakikisha kujua unaswali swala gani. Sawa sawa. Unasali swala gani? Ni ya dhuhuri au ni la asiri? Ni swala ya fardhi au ni swala ya sunna? Kwa hiyo wewe unatakiwa uhudhurishe ile nia yako ya ile swala unayoiswali, uhudhurishe kwenye moyo wako na sio kusema na waitu. Bali suala la kunuia swala na kunuia matendo mengine ya ibada ni jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halikufundishwa na sahaba yoyote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna imamu katika maimamu aliyelifundisha jambo hili. Simeleka vizuri kwamba labda mtu anaweza kusema Imam Shafi amesema unuie. La, hajasema Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo kutamka nia ni makosa, kutamka nia ni uzushi, kutamka nia ni ujinga, na watu watakikana kujiweka mbali na jambo hilo. Na nia ni kitu muhimu kwa sababu kitapambanua baina ya swala na swala nyingine, na baina ya amali na amali nyingine. Hakuwahi Mtume katika maisha yake yote aliyoishi na masahaba zake kumfundisha mtu namna ya kunuia swala ya dhuhuri, au kumfundisha mtu namna ya kunuia swala ya maiti, au kumfundisha mtu kunuia swala ya Idi. Utaona watu wakishaweka jeneza, imamu huyu ni maiti mwanamke, kwa hiyo inabidi utumie dhamiri za kike. Kwa nawaitu usalli ala hadhihi. Mwapa watu tabu. Hii ni tabu unawapa watu, usiwapi watu tabu. Ad-dini yusra, dini nyepesi. Kwani mtu mpaka anatawadha anakuja hapa mbele ya jeneza hajui kama anaswalia jeneza? Hajui, yani hajajua kama anaswalia jeneza. Aweke nia gani nyingine sasa? Nisaidieni, mnapokuja msikitini ni amali njema au sio amali njema? Mnapata thawabu au hampati thawabu mkiwa mnakuja? Sio mmeswali, umetoka nyumbani unakuja hapa msikitini, upate thawabu wewe? Umenuiaje? Umenuiaje? Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza maneno alipowahimiza watu kutoa sadaka. Kuna watu walikuja fukara, nguo zao zimechanika chanika, wana hali ngumu. Sasa wakuja wale kuja kuomba, Mtume akasimama akahimiza sadaka.
Kwa sababu amtazama tu, akatoa maneno, amtazama tu, hakuna anainuka kuwasaidia wale watu. Sasa bwana mmoja akaenda nyumbani, akainuka akaenda nyumbani, akakusanya nguo, vyakula, mzigo wa furushi likawa kubwa mpaka hawezi kulinyanyua. Anakuja analisukuma tu mpaka akafika msikitini. Alipoingia na lile furushi lake, Mtume akasema, masahaba alipomuona kumbe tukio tutoe sadaka eh? Watu wakaanza kukusanya pesa, kukusanya nguo, kukusanya vyakula. Mtume ndipo akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuhuisha katika Uislamu jambo jema, falahu ajruha, atapata malipo ya jambo hilo, wa ajru man amila bihi, na watu watakaofanya baada yake yeye atapata. Manake yule alipokuja na jambo la kutoa sadaka na kile furushi, wengine ndio wakazinduka, ala, tunatakiwa tutoe, na wao wakatoa baada ya nani? Baada ya yule. Kwa hivyo Mtume akaleta haya maneno. Sasa wasema hii bwana ni sunna nzuri. Hii kusema nawaitu usalli, nawaitu rafa alhadathi, hii ni sunna nzuri. Sasa kuna sunna nzuri katika hili jambo? Huu ni uzushi mbaya, kwa sababu nia inaingia kwenye kila amali. Midamu ni amali njema, lazima uwe na nia. Sasa nyie kila siku watu wa sadaka wa msikitini manuia vipi? Nani alishawahi kufundishwa nia ya kutoa sadaka? Msikiti gani waliwahi kufundisha? Hawahimizi kutoa sadaka ama wanahimiza? Mbona hawafundishi watu nia? Alafu Ramadhani sasa nawaitu saumu gadi, saumu gadi. Kwa nini? Kwa nini Ramadhani tunuie alafu sadaka tusinuie? Kwa nini? Kuna tofauti gani kati ya hizi amali mbili? Kwa nini tunanuia kwenye swala, tunanuia kwenye udhu, tunanuia kwenye kukoga? Kwa nini hatunuii kwenye mambo mengine? Hii ni dalili ya uovu wa jambo hilo. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, yeye anasema mtu ambaye anayetamka nia yake basi hukumu yake apigwe bakora mtu huyo, kwa sababu ni jambo baya. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo nia mahala pake ni wapi? Ni moyoni na wala sio mdomoni, na wala kutamka nia sio sunna. Kwa sauti kubwa sio sunna, wala kwa sauti ndogo sio sunna, wala kwa sauti ya kunong'ona wewe peke yako pia sio sunna. Sawa? Bali sunna ni kufanyaje? Ha? Ha?
Nia moyoni,
Kuinua vidole?
kutia nia moyoni.
Sunna ni kukusudia moyoni, na ndio ibada yenyewe namna ilivyo, kwa sababu kuna matendo ya moyo na kuna matendo ya mdomo na kuna matendo ya viungo. Sawa sawa. Huwezi kuwa kuna mtu mwingine anasimama kuswali Allahu Akbar, kakaa tu kimya tu, hasomi, hafanyi chochote, kanyamaza tu, eti nasoma kimoyomoyo. Wewe unatakiwa usome, sio unuie. Kimoyoni moyoni huku ndo kuna kunuia, mdomoni lazima usome, mdomo wako lazima utikisike ile suratul Fatiha au suratul Nasi, zile tasbihi zako na adhkari za swala za kurukuu na kusujudu, lazima mdomo wako utikisike, usome kwa sauti unayosikia wewe. Mtu akakata shauri kanyosha kidole tu, kimya tu, hasemi chochote. Hamna swala ya hivi. Hakuna swala ya sampuli hiyo. Usiswali hivyo hata siku moja, ni makosa. Tumefahamiana vizuri. Nadhani niishie hapa. Dakika zilizobakia tuache kwa ajili ya maswali, na tutakuja kuingia katika mlango mwingine baada ya mlango huu kuwa tumemaliza, kutufikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kama kuna mtu ana swali na
Swala gani ambayo ukisali bila udhu unapata thawabu zake?
Swala gani? Hakuna swala ya bila udhu. Kama kumswalia mtume.